Yenye hadhi kama hii. Kitakachofanyika ni kwamba sasa hivi watu wanaotaka kujifungua wa eneo hili la Mnazi Mmoja watahudumiwa hapa, na hata wale watakaohitaji upasuaji katika kujifungua basi hapa utafanyika. Kwa hivyo ndugu zangu, nakushukuruni kwa kukubali kujitolea eneo hili ili tuwe tuna kituo hiki kikubwa cha kutolea huduma za afya. Lakini la pili ni kwamba tutaongeza idadi ya watendaji kazi, yani wafanyakazi wa afya. Hivi karibuni tutaajiri wafanyakazi wa afya hususan wauguzi na madaktari na wale wote wanaotoa huduma za afya ili hospitali hizi ziweze kupata watendaji waliokuwa bora. Sio mradi tuwe tuna majengo alafu hatuna watu. Kwa hiyo hilo liko njiani. Kusudi sasa hivi kutengeneza mfumo mpya wa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Tutakuwa tuna bohari yetu, bohari ya madawa itakuwa na jukumu la manunuzi, la kuweka na kusambaza dawa na vifaa tiba. Hili litatupunguzia kwa kiwango kikubwa uhaba wa dawa na vifaa tiba ambavyo sasa hivi vipo katika vituo mbalimbali. Lakini sikusahau swala la maslahi ya wafanyakazi. Mwezi huu wa saba huu itakapofikia wakati wa mishahara, mtaona kwenye mishahara ya wafanyakazi wa afya na wafanyakazi wengine wote. Sasa ndugu zangu, nataka tukubaliane jambo moja. Maadamu mishahara itakuwa mizuri, basi nataka wafanyakazi nao wafanye kazi, watoe huduma nzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tuko hapa na mimi nataka niseme mambo mawili kuhusu hospitali hii. Moja, kama walivyotangulia kusema waliozungumza mwanzo, hospitali hii itakuwa na huduma za kipekee kabisa. Tunaweka vifaa humu ambavyo vya kisasa mno. Kwa mfano, x-ray machine itakayokuwa humu inaitwa digital x-ray machine, sio zile za kizamani, sio analog, digital. Hata kama hakuna msomaji wa ile x-ray hapa, inaweza ikasoma popote, hata Dar es Salaam inaweza ikasoma. Kwa hivyo hakutokuwa na sababu kwa nini watu wasipate huduma bora. Kutakuwa kuna maabara ya kisasa, kutakuwa kuna vifaa vya kisasa, ultrasound na mambo mengine, lakini kubwa zaidi ni kwamba upasuaji na huduma za dharura zote zitatolewa hapa. Kwa hivyo niwatake sasa wakandarasi hawa ambao wanafanya kazi hii. Tumeambiwa tunatakiwa tukabidhiwe jengo letu mwezi Septemba. Septemba imebakia miezi miwili tu. Kwa hivyo ninawataka wafanye kazi usiku na mchana, Septemba tupate jengo letu. Lakini niwatake Wizara ya Afya vile vile kuhakikisha kwamba mazingira ya nje haya yanakuwa mazuri. Landscaping lazima ifanyike. Lakini vile vile lazima tuwe tuna huduma ya maji ya uhakika. Sasa hapa nichukue fursa hii kujibu hoja au ombi la Mheshimiwa Mwakilishi. Unapokuwa na hospitali ya kisasa kama hii, lazima na barabara basi zifanane, au vipi? Kwa hivyo niwatake Wizara ya Ujenzi kwa barabara hizi mbili tulizoombwa, basi waziweke katika mpango wa kuwekwa lami ili ifanane na hospitali yetu. Lakini niwashukuru vijana wetu wale ambao wamejitolea eneo hili wakati lilikuwa ni la michezo, ili na wao tuweze kuhakikisha kwamba michezo inaendelea. Niwatake wahusika ambao wako hapa, wilaya, mkoa pamoja na wizara husika, hakikisheni tunapata kiwanja cha kisasa kwa ajili ya vijana wetu. Maeneo bado yapo, yatengenezwe, na kama alivyosema mwakilishi hapa, siku hizi watu hawachezi tena kwenye matope na michanga. Lazima tuwe tuna nyasi bandia na taa, vijana wacheze mpaka usiku.
Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwatoe hofu, maana kulikuwa kuna watu walikuwa wanasema viwanja vyote vya michezo vinachukuliwa. Tunachokwambieni ni kwamba tunachukua viwanja vya michezo kwa ajili ya maendeleo, lakini tutaleta viwanja vya michezo vya kisasa zaidi, wala hakuna hofu. Ndugu zangu, kwa leo naomba haya niliyoyazungumza yawe yametosha. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati vijana wetu wote, na waona vijana wa JKU wako pale. Jana nilitembelea miradi inayofanywa na JKU. Nimeridhika, kazi nzuri. Na nikatoa maelekezo kwa makamanda wa JKU kwamba vijana nyote mnaotumika katika utekelezaji wa miradi hii majina yenu yawepo, ili tukianza ajira tuanze na nyie. Kwa hivyo kwa kumalizia, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa hivi miradi karibu yote tuliyotembelea imekwenda vizuri. Nimuombe huyu mshauri mwelekezi hapa, msimamie mkandarasi huyu, hospitali yetu tuipate kwa wakati. Wizara ya Afya nimeshazungumza nao, vifaa tuvipate kwa wakati, tuvifunge ili huduma zianze kutolewa. Mwenyezi Mungu akipenda, kabla ya sherehe za Mapinduzi mwakani tuwe tunatumia hospitali hii. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mike usimpe mheshimiwa, mike ya mheshimiwa inakuwa ni moja, wekeni kwenye column.
Kwenye nani, kwenye kola. Sawa, ina shida. Naam, mtazamaji ambaye umefuatilia kwa karibu sana katika hatua hii ni kwamba Mheshimiwa Rais ndio alikuwa amezungumza katika hatua hiyo, na kitu pekee ambacho alicho